Si baba, kama si mama, kama si wajomba, kama si, kama si, kama si, kama si. Watu wamebebesha watu mizigo, hata wanabebesha watu mizigo watu waliofariki dunia. The changes you want are in the seeds you have. Mabadiliko unayotaka yapo kwenye mbegu unayobeba. Kuna watu leo anaweza kumwingilia mke wake, "Hey, mbona unanipatia watoto wasichana sana?" Mke ana shida, anakupatia kile ambacho wewe ulimpatia. Yeye tu anakizalisha ulichompatia. The changes you want are in the seeds you have. If someone hand you a packet of apple seeds, you could either dismiss the gift as useless or get a vision for a future of a harvest and blessings. Leo hii mtu anaweza kupatia mbegu ya parachichi. Wewe unaangalia parachichi ni kama hii ananipatia mbegu amenidharau, mbona hajanipatia avocado mzima nile? Kumbe anakupatia parachichi ukaende kupanda. Na baadaye utakuwa na mavuno tele ya yale maparachichi na utakula utachoka nayo. Lakini kwa sababu unaangalia mbona amekupatia mbegu ya parachichi badala ya parachichi ya kula, utaanza kusema bwana huyu mtu amenidharau sana. Mbona ananipatia parachichi ambalo ameshakula? Mbona ananipatia parachichi? Yeye ashakula parachichi, alafu ananipatia parachichi nifanyie? Unaweza muangalia na ukasema kwamba amekudharau sana. Every promise of God or prophetic word is like a seed sown into your heart by God. Mungu anapokuzungumzia na kupatia maono ni kama mbegu. Anakupatia mbegu, anakupatia maneno, anakupatia maneno yale ni mbegu, anakuonyesha hata picha, anakuchorea ramani unavyohitaji kwenda. Those are promises ambao Mungu anakupatia. It goes underground, you don't see it. It disappear. Kwa sababu anapokupatia maono, yale maono yanaenda chini ya mchanga. Na usipoona, macho yake yakiwa yamepigwa na upofu, hauwezi ukaona. Yale maono yanakuja, yanaenda udongoni, yanadisappear na utayaona tena. During this time, we doubt whether God spoke. Tunaanza kushuku Mungu kama alizungumza. It's like a time of testing. Your faith is being established, not just in the promise, dream, vision, but also in one who gave it. Mungu anatupatia maono. Na Mungu anazungumza na ananyamaza. Wewe ni inabidi uweze kujua alizungumza saa ngapi. Ukiwa kwenye kelele hutamjua Mungu anazungumza saa ngapi. Maono mengi sana Mungu amenipatia, mengine mpaka ananiambia, "Hey, unahitaji niweze kukuinua, lazima upite hapo." Yeah. Lazima tu uvumilie katika maeneo fulani. Yeah. Kuna vitu ambavyo Mungu anazungumza na sometimes we look at them, we see that unaona ni kama Mungu azungumzi. Yeah. Kuna fulani Mungu ananiambia, "Wewe unataka kwenda kuuza maji. Unakwenda kwenda kuuza maji, mimi nataka nikupatie." Hey Mungu, unaamuka unaangalia mazingira ambapo Mungu anazungumza, wewe unaona kwamba hapa hakuna. Mungu azungumzi kwa mtu wa sasa. He talks about the future. But the future doesn't come without taking the baby step of faith. Because during this time, we doubt whether God spoke it. Maybe it's a time of testing. Your faith is being established, not just in the promise, dream, vision, but also in one who gave it. Imani yako lazima imwendee Mungu. Mungu ashanionyesha kwamba tuna transmitter. Tuna mtu amepanda kwa tawa, ameshuka kutoka kwa tawa, ameanguka chini. Kuangalia ni redio ndio inazungumza sasa, FM, tuko ndani ya FM. Sasa mimi nianze kuangalia kwamba transmitter itatoka wapi? Hey, sijui nini frequency itatoka wapi? Alishatuonesha kitambo vision ya transmitter ishafika. FM ndio yote unasikiza kwenye FM stations. Whether I don't know when the vision is going to be fulfilled, but I believe the one who gave the vision. I believe on that one who gave the vision. Naamini kwa yule ambaye alipeana maono. Ndio maana kelele mingi mimi huwa hainiumizi akili. Sasa itatoka wapi?
Kutakuwaje? God amesha deliver kitambo. In the physical ndio tunasubiria. Submit yourself to the process. Be patient. God is at work. Mungu yuko katika nafasi, anafanya. Ni kusubmit katika process yake tu. Ni kusubiria. Mungu yuko katika kazi, anafanya. When a seed starts to germinate, a small stalk starts coming out. It won't come with an earthquake. It may come like the hand of a man, a small cloud in Elijah's time, after the seventh time of prayer, looking insignificant. We need to be patient. A farmer submits himself to the process in order to get the harvest through patience. Mkulima yote akipanda anakaa mtu wa kusubiria. Anasubiria kabla hajavuna. If the vision is to leave the seed in a kitchen drawer, their potential remains intact but dormant. Mungu amekupatia maono, alafu baadaye wewe unaweka kwenye safe, unafungia hapo kwenye drawer. Hayo maono yatakuwa dormant, hayatamea. Hayatamea. If the visionary can see an apple tree, he or she might plant one seed and eventually have a fruit-bearing tree. Shirika hili ni mbegu ambayo Mungu ametupatia, na tulikataa kuiweka kwenye safe na kusubiria tupate pesa. Tumeamua kupanda udongoni na tunazidi kuendelea kumwagia maji yetu kila siku, tukiambia Mungu endelea kumwagia Bwana baraka zako, tukiendelea kumuomba Mungu, na hakika kuna siku hatutakuwa tunatafuta watu, watakuwa wanatutafuta. Watakuwa wanatutafuta watu wenyewe, kwa sababu wameona ukuu wa Mungu ukifanya kazi. Watakuwa wanapiga geti zetu wakisema kwamba tunahitaji kazi, tumekuja interview, tumekuja. Watakuwa wanatutafuta. If the visionary can see an apple tree, he or she might plant one seed and eventually have a fruit-bearing tree. If the visionary can see more trees, he will plant more of the seeds. Seeds carry an assignment. Mbegu, msikilizaji, inabeba jukumu, life and the power of to bring harvest and more seeds, like follows the same principles. When we were born again, we received the love of God, His joy, His peace, His faith, and His authority. The nature of God is in us by the Spirit. Nature ya Mungu iko ndani yetu kupitia Roho. What we do with what we have received is up to us. We can begin to sow love, joy, and peace, or we can continue to complain, be bitter, and fearful. The seeds of God's nature will follow our vision. Everything God has promised you is in the seeds He has given you. You have the power to think God's thoughts and speak God's words. You can love with God's love and bless others with your time. You have everything you need to reap the future that is possible. Unavuna kwa utele. Mimi hupenda kusema waliobarikiwa si walizaliwa kwa mattress, wengine wakazaliwa kwenye sakafu. Watu wote walizaliwa tu. Wengine si ati walizaliwa kwa mattress, wengine wakazaliwa kwa gunia ama kwa ngozi. Hapana. Na hata kama walizaliwa katika mazingira tofauti, yule Mungu ambaye amedeposit vitu ndani ya watu viko ndani yao. Vitu vya kuwatoa viko ndani yao. Some choose to get offended at those who have a bigger vision and a larger harvest, but they have simply chosen to sow what God has given them according to their bigger vision. Ukiona mtu anavuna, wacha kumuonea wivu. Usiende kumchukia mtu akivuna. Hicho ndicho Mungu alimpangia na akaweza kuona na fursa na akaamua kupanda. Mbona sasa unamuonea vibaya?
Usionee mtu vibaya wakati ambapo ndio mimi husema usionee mtu vibaya anapokula mavuno yake. Wewe umekula mbegu yako wakati ambapo ulikuwa unahitaji kupanda, ama wengine haujui hata uko na mbegu ndani yako. And if you are struggling, it is not God's fault. Sio makosa ya Mungu. The seeds of the abundant life are in the born again spirit. Even healing is a harvest of the word God sent to heal you. Hata uponyaji ni mavuno. Leo hii umepona, unangojea utajiri wakati ambapo umepona. Mshukuru Mungu kwa sababu umepona. Ulikuwa mgonjwa, Mungu amekusaidia umepona. Umepitia mashida mingi sana, umefika leo. Tumebakisha na siku kama 98 mwaka huu umalizike. Just imagine ulipoanza mwaka, umebakisha na siku 98 peke yake. Mbona usiambie Mungu asante kwa siku ambazo zimepita? 98 days zimebakia tufunge mwaka huu. Wengine walianza safari na hawakumaliza. Wewe bado unabebwa kama mtoto mdogo. Unalala kama mtoto mdogo. Your potential future is waiting on you. Have a blessed, productive Thursday. The future is calling you, come. The future is calling you. The future is calling you. The future is calling you. And every now and then I always say that a progressive person learns from the past, does not live there. Living the present time is that he does not accommodate. Anticipate the future, does not wait. He is proactive and goes for it. Mimi ningependa sana nione watu ni mamilionea. Ningependa sana nione watu ni mamilionea. Ningependa sana nione kila mtu akiwa anaishi kwenye utele wake. Na hiyo ndio message ambayo Mungu alinituma nayo. Anaponipatia maono, impact, empower, inspire. Na hata wakati mwingine Mungu anaponipatia message, najua kwamba naishi kwa sababu ya yale maudhui aliyonipatia. Nililetwa kuja duniani kwa kitu kimoja, kukuempower, kukuinspire na kukuimpact. And I will live for that hadi Yesu atakaporudi ama aniite nyumbani. As you begin this day, I think God has spoken in a very loud voice. You have a seed inside you. Ukuu wako upo ndani mwako. Usiuchezee. Good morning.